Usijione kama watu wanavyofanyaje, wanavyokuona. Tunafelia hapo. Watu wengi sana wameshindwa kufanya mambo ya msingi kwa sababu ya vijisababu sababu visivyokuwa na maana. Hata kuna watu wengine wameshindwa hata kuendelea na elimu zao ambazo ziko ndani ya uwezo wao kwa sababu tu wanasema, unajua sisi hata hatukusoma sana, hata hivyo mimi kumaliza form 4 ni muujiza wa Bwana. 4 ni kama nimemaliza university, hata hivyo nimejitahidi sana. Hivyo ni vijisababu ambavyo havina maana na vimewakamata watu wengi sana na kuwatesa watu wengi sana, na watu wameshindwa kupiga hatua katika maisha kwa sababu ya vijisababu sababu. Watu wanapenda kujitetea, wamefikia hatua mpaka wamemlaumu Mungu katika maisha yao. Lakini Mungu anasema kwamba inapofikia kwenye mapambano yako, mambo ya msingi yanahitaji kufanyika, lazima uondoe sababu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ufike sehemu ujione kama Bwana anavyokuona, Bwana anavyokuona kama ni shujaa, utembee kama shujaa katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana anakuona wewe ni mhubiri, haijalishi una pesa hauna pesa, tembea kama mhubiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Bwana anakuona wewe ni mwimbaji, hauna pesa ya kutoa albamu, Bwana ataiamuru mashariki, magharibi, kaskazini, itatoa kwa ajili yako, kwa sababu Bwana anapozungumza amemaliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo hizo sababu zako mbele za Bwana hazina sababu. Si kama unanielewa? Na ndio maana unaweza mtu, mbona you can do it, una uwezo wa kufanya, shida iko wapi? Hello? Si kama unanielewa? Visababu sababu tu. Dogo, mbona huoi? Unarefusha ndevu tu kama waya, stili waya. Vipi mbona huoi? Unajua wachungaji siku hizi hata wanawake wa kuoa hawapo. Hii inayotembea ni miti. Nyie vijana huko nyuma. Mchungaji akija atakula nini? Wewe unakula nini? Vitu ambavyo havina sababu zisizokuwa na sababu kabisa. Na zinakushikilia na haupigi hatua. Na mahali zinazidi kupanda. Habari ndio hiyo. Na mahali zinazidi kupanda na wanawake wanazidi kufunguka akili. Siku hizi wanawake wanatafuta hela zao. Ukifika na kuuliza una gari? Si kama unanielewa? Kuna vitu unajua baba si vya msingi. Siwezi kwenda kanisani, nikienda kanisani nitakula nini? Ulipobaki nyumbani umekula nini? Siwezi kuolewa na yule hajielewi. Na siku hizi niwaelezee ninyi ambao hamjaolewa, nyie sitakuoa. Huyo ambaye unamuona hajielewi leo, kuna siku utamtafuta kwa machozi. Iko siku utamtafuta kwa machozi. Sasa hivi unapata kijana anakuambia, binti anakuambia sisi tuko tayari kuishi tu, cha muhimu wazazi wametubariki. Kawaje jamani, kawaje. Maneno mengi. Subiri. Mtaomba na mitume tutakuja, tutaweka na viatu tutavua, tutakuwekea kichwani, lakini hautaoa katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wakati umepita na kilichosababisha ni sababu ambazo hazina maana. Watu wamejaa maneno mengi sana. Unajua sisi, Mungu anasema kwamba nimekuona wewe kama shujaa. Unajua sisi, mimi kama Mungu nimekuona wewe ni shujaa. Ulichotakiwa ni kuniuliza, Mungu, sasa kama mimi ni shujaa nifanye nini ili niweze kuwa shujaa sawa na neno lako? Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo unapotaka kufanya mambo makubwa maisha, lazima uondoe sababu zisizokuwa za msingi kwenye mambo ya, kuna mambo ya msingi.
Bali tulie tulie kwanza, hii nimeolewa tu mwaka jana. Hii leo watoto, nile bata kwanza, subiri. Okay, sasa mimi nilipooana na mke wangu nikamwambia, sikia mama, cha kwanza hapa ni kuzaa watoto. Uko vizuri sawa? Miaka mmoja wa pili mimba, miaka miwili wa tatu mimba, miaka mingapi mimba. Sasa hivi ngoma ngapi? Watoto wa mwisho yuko form 2. Sasa hivi tuko vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatembea hana shida. Wewe ndio huko unazeeka, huyu hapo ni mjukuu wako, hamna mtoto wangu wa mwisho. Kuna mambo mengine hayahitaji nini? Kujitetea. Jione kama Mungu anavyokuona. Ndio maana katika somo langu lililopita nilisema kwamba lazima ushinde vita vilivyo katika nini? Fikra. Kwa sababu kuna wengine mnateswa na fikra. Ifikie hatua useme ninayaweza yote katika yeye antiaye nguvu. Na ndio maana ninasema hata hii nguvu ya neno ulivyoiona leo sio itakavyokuwa miaka 10 ijayo katika jina la Yesu. Kwa sababu hatutumikii mizimu, tunamtumikia Mungu aliye hai. Anasema Kanunu, wewe ni shujaa katika jina la Yesu. Na mimi nikijitazama najiona ni shujaa katika jina la Yesu. Namwambia sasa, Bwana, toa maelekezo, niko tayari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sababu na nini? Tupa kule. Ingia kazini, panda pale, chukua box, andika pale. Kujaza upepo 100, kujijazia mwenyewe 50, unaweka kitu unatulia pale. Baada ya dakika 2 wauza mkaa na paki pale katika jina la Yesu. Unapenda kujifanya sharubaro wakati hujafuna lolote. Mimi haya. Binua binua hivyo tu sasa utakula nini? Unajua mimi sharubaro sijui nini. Itakusaidia nini? Vaa magunia, ingia kazini katika jina la Yesu. Wacha wakucheke mwaka wa kwanza, mwaka wa pili watakuzoea, mwaka wa tatu watakuona umenunua saloji katika jina la Yesu. Alafu watakuja kukuuliza na utaambia siri niliyokuwa nayo, nilifika sehemu nikavaa miwani ya mbao, sikutaka kuona watu, maana Bwana aliniambia naweza yeye, naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikaingia kazini na haya ndiyo matokeo ya maamuzi niliyoyafanya. Hasa ufike sehemu aibu aibu zife. Unaona aibu nani? Mimi nilikuwa nazibua vyoo. Mimi nilikuwa mlinzi. Lakini Bwana aliposema naweza, leo niko hapa. Mnanivisha suti, nimepiga suti. Kwa sababu naona leo nimevalishwa hapa na kiomeza suti, nataka na urukie suti. Tulia. Nile kwanza suti ambazo Bwana amenipangia. Sema amen katika jina la Yesu kama unanielewa. Si kama unanielewa. Hii ndio inafanya watu wengi wakwame. Kila wakati unajiona wewe huwezi. Unajua sisi hata elimu, unajua mume wangu tumekuwa tumejenga sana, huyo tatizo mume wangu, unajua mke wangu, si una nini nini, unajua sisi, unajua hata kanisa letu ili halina maombi. Kwa hiyo huwezi kuanza maombi, sio peke yako tu, unakuja hapa peke yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baada ya siku mbili Bwana atainua mtu ataconnect na wewe. Baada ya siku tatu atainua mwingine, mlikuwa watatu, baadaye wanne, wanne baadaye watano, watano baadaye 10, baadaye kanisa zima katika jina la Yesu. Tunasema maombi haya yalianza na mtu mmoja, lakini leo yameathiri kanisa zima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana kuna somo nilisema lazima ufike sehemu masuala ya makundi makundi yafe. Mungu haangalii kundi, Mungu anaangalia mtu. Nasema kwamba yeye aifanyaye moyo wa kila mtu huangalia ili apate kuupa haki yake. Kwa hiyo Mungu anapotazama katika swala la utendaji, haangalii kwamba hii ni nguvu ya neno, watu wamekaa hapa sijui anaangalia. No, Mungu anaangalia kwamba kuna nani pale nguvu ya neno amekusudia kufanya, alafu anambariki. Alafu wengine wanabaki kung'aa macho. Hello. Maisha ni mapambano. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Maisha ni mapambano.
Pendo, unataka kupendwa na nani? Alishakupenda Bwana Yesu na mzazi wako, tosha. Ha. Na unataka upendo, umechangia mchango gani mpaka upendo? Hello? Siona hata wake zetu wanatupenda, tuna michango. Hivyo. Si kama nielewa. Iwe ni kwenye masomo. Mtu amefika tu form 1 ashaambiwa masomo ya sayansi ni magumu. Na yeye anatembea hivyo hivyo, anasema masomo ya sayansi magumu sana. Wewe ndio umeona hivyo? Na kuna watu wanaweza. Kwa mfano mimi nilishindwa hesabu. Nilipofika pale kwenye mapai pale. Kuna mapai yale sijui nusu kipenyo, sijui nusu kipenyo, sijui mbili chini ya 20 na ngapi. Nilipofika pale akili yangu ikalori vingi, nikaona hili siliwezi, nikaweka pembeni. Sasa unaweza kukutana na mimi nikakwambia hesabu ni ngumu sana. Usipokuwa makini unaanguka. Kwa hiyo ondoa nini? Ondoa nini? Ondoa sababu. Jambo la pili,